Cawabe Sport, mchezo umetamatika baina ya Young Africans na Coastal Union na Young Africans kushinda ushindi wa mabao 3-1. Niko na shabiki hapa Mchome. Mchome hapo, mambo vipi?
Bana freshi, alhamdulillah.
Kwema. Mungu awasaidia.
Mungu ni mwema.
Raha hii.
Vijana wamefurahi, si unaona kuja piga we.
Kweli kwa performance hii ndio maana watu wakakimbia.
Na kitu ambacho ni washukuru waliotoa wazo la kukimbia ile dabi. Walikuwa na akili sana. Mbali. Hii Yanga ingetuumbua shekhe. Mama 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 mama. Yaani unajua iko hivi. Kuna timu inashinda magoli poor performance. Afu kuna timu inashinda magoli machache, lakini ukiangalia goli hadi wewe mwenyewe una enjoy.
Una furaha.
Amna goli la kichwa, amna goli la faulo, magoli yote ya move. Unagundua kabisa hii timu ina kocha anayewafundisha. Yaani kocha mbinu zake zina apply. So timu hadi tokee faulo, ipigwe cross ngwa, ngwa, haiwezekani.
Si ndio ubora wao labda hiyo timu.
Hapana, sasa kwa hali kama hiyo ikitokea mashindano magumu ambayo yanahitaji kwamba quality iamue, kanuni inafanya kazi.
Na pengine watu wanasema kuwa Young Africans yakutana na timu ambayo ina udhamini hapa wa GSM. Mfumo unakuwa mlaini.
Sasa bora hata hizi timu za GSM zinaleta, zilizofadhiliwa na GSM zinaleta timu. Mbeti wako wapi?
Hapo.
Kamekacha kanuni. Yani unajua sio shida ufadhili wa GSM. GSM anasaidia vitu vingi. Ukiangalia kama hii timu ya Pamba imepata ajali, nadhani GSM atakuwa ashatoa salamu za pongezi. Lakini haya yote kwa sababu wafadhili kwenye ligi ni wachache. Kama wangekuwa kuna kina GSM 10, Pamba angepanda ndege. Si unanielewa? Pamba angekuja na ndege. Kwa hiyo GSM anaisaidia ligi ya Yui. Natumia fursa hii kuwaomba wengine wawekezaji wawe kama GSM. Most tunaye sikuna Mokola apunguze mabango kwenye jezi za Simba, akawekeze na kwenye timu zingine.
Jezi zinakuwa nzito.
Mabango mengi. Bango moja aling'oe pale akaliweke timu zingine, fresh, ufadhili uendelee.
Kwenye kile ambacho kimetokea Mchome kwenye dabi ya Kariakoo, upande wa pili wanasema kuwa wanasubiria tu tarehe ipangwe, ila Young Africans wanasema wenyewe hawachezi. Wako sahihi?
Yaani ushawahi kuona ile unaongea sura inakataa moyo unapinga. Clatous Magoli mzee wangu alisema kwamba hatuchezi mpaka waliotuzuia kuingia uwanjani waadhibiwe. Unajua malengo yake ni nini? Dabi isogee mbele.
Wasogeze.
Sogeze ili angalau mchakato uwe mrefu, majeraha wapone. Timu iko garage ile. Timu iko garage kaka.
Jeraha kutosha.
Vibaya mno. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima.
Au wanapigana misumari.
Hamna, sio misumari. Yani ukiangalia performance ya Yanga, ukiangalia timu ya Yanga inavyo flow, ukiangalia Simba tulivyo kwa sasa, visingizio ni lazima kwa kweli. Yanga wana timu iliyo bora sana. Imeungana. Yaani timu wameungana, wanacheza kifamilia, unaona kabisa.
Na uwanja wenu ule umefungiwa.
Kwa Mkapa.
Uwanja wenu ule, uwanja wa nyumbani ule.
Naona, nimeona kiwanja kimefungiwa, lakini mimi nadhani kitendo cha uwanja kufungiwa wananchi hakiwaathiri kwa sababu mashindano yaliyobakia yote wana uwezo wa kuyacheza hapa KMC Complex na mikoani. Kwa hiyo sidhani kama ule uwanja wenyewe unawahusu. Na hata sisi pia tuna uwezo wa kwenda Rwanda, tukaenda Uganda, tukaenda nchi za nje, tukaenda kucheza, haina shida.
Mkacheza. Ila ule uwanja umekuwa una mafanikio sana kwenu Mchome.
Sasa si wamesema pichi imeharibika na kama CAF wamejiridhisha, huwezi kuwalaumu, wamefuatilia, wana wawakilishi wao Tanzania, wameona kiwanja pichi haina hadhi ya kuchezewa mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo huwezi kuingilia maamuzi yao.
Jonathan Ikangalombo umemuona?
Anatembea jamaa, anatembea vibaya mno, alafu anacheza upande ule wa Mohamed Hussein.
Ingekuwa shughuli.
Hii dabi ingekuwa ya moto, ya moto vibaya mno. Mimi nasemaga kila kukicha, kama iliahirishwa kwa mipango, aliyeanzisha ili wazo, dhambi zake nipewe mimi.
Kama
Hii dabi iliahirishwa kwa mipango, aliyeanzisha ili wazo, dhambi zake nipewe mimi. Hatari. Kaka, sasa wewe Ikangalombo anaingia labda dakika ya 70, anatembea vile. Unakutana na Shomari Kapombe au Mohamed Hussein ashachoshwa na Shedrack Kiboka. Kama jana TMA amepoteza muda hadi akapewa yellow card. Sasa ingekuwa Yanga ingekuwaje? Kwa hiyo ili wazo aliyeanzisha ni mtu makini na ni mtu bora kabisa anayetakia mema timu yangu. Kongole kwake.
timu yako?
Ya Simba.
Umeona mchezaji bora wa mwezi
Prince Dube amedeserve, amecheza vizuri sana. Amecheza vizuri, amepambana. Yaani hii ligi ya NBC ukiwa na kiwango bora katika kila mchezo hawakunyimi haki yako. Kama ni haki yako kuwa bora unakuwa. Prince Dube amehusika kwenye magoli mengi since anaanza hadi hapa alipofika. Kwa hiyo ndio mchezaji mwenye magoli mengi NBC. Kwa hiyo alistahili
Walienda kuombea wawili.
kuombewa.
Mwingine akapeka paka viatu.
Nani sasa?
Sifa ndio ajili yule aliokoa jana.
Ateba. Ateba bana, yule so type ya mshambuliaji ambao ana deserve kuchezea Simba. Yaani kuna washambuliaji ambao wana deserve kuchezea Simba. Ngoja nitoe tu kodi. Kuna Jonathan Sowah yuko Singida pale. Singida ni kama chuo cha mpira, wanaleta wachezaji wazuri, ukimtaka anakuachia. Tuwai Simba tukamchukue Sowah mapema, tuseti lawama kwa wananchi wakimchukua.
Mapema.
Pelekeni oda mapema pale, wekeni hela.
Ila fedha zenu waga mnazichungulia sana.
Weka hela, Singida wenyewe hawana baya. Ukiweka hela kwa Singida, Jonathan Sowah ni mtu akicheza pale Simba akisaidiana na Hua, akina Kibu pale, akina Mpanzu, Mutale sio type yetu, akina Mpanzu pale, Jonathan Sowah atatusaidia.
Kina Mutale
Tuache kulalamika Yanga wakimchukua. Na ninavyoona kwa macho yangu ya VAR, Yanga hawezi kumwacha Sowah. Kwa hiyo tuna tajiri Mo Dewji avunje benki akamchukue. Tuachane na kina Ateba, hawezi kutufikisha kokote wale. Wachezaji wa kawaida mno.
mchezaji wa jioni.
Wa jioni, yani hadi tokee mpira wa kichwa chini afungi. Sasa kuna mchezaji hapa.
Inakuwa ngumu.
Yani unaona ile mpira aliokoa jana, ungekuja saizi ya kichwa angefunga. Kwa hiyo sio aina mshambuliaji hadi faulo kona penalti, faulo kona penalti. Magoli ya move ola hawezi kutusaidia kwa kweli. Jonathan Sowah yule pale Singida, kuna Seji Poku, tuachane na akina Mutale, kuna Seji Poku yuko pale. Weka hela unamchukua. Yanga akimchukua wasianze kulalamika. Mimi natoaga kodi mapema. Viongozi, Seji Poku yuko Singida, wai. Hizi burudani tunatamani ziwe kwetu.
Upande wa pili
Yani hizi burudani tunazoziona Yanga, I wish siku moja ziwe Simba tu enjoy. Mpira mzuri, Max anafunga magoli yani kama vile kwenye PS mwanangu.
Ana drive
Kama na drive, haya mambo kwetu yaoni. Yani timu haitengenezi nafasi kabisa.
mpaka watu wajifunge.
Mpaka watu wajifunge, ipigwe faulo, ipigwe kona. Sio mfumo mzuri wa kushambulia kwa kweli.
Okay, shukrani.
Pamoja sana.